Kelele zimeendelea kuibuliwa katika michezo ya vigogo Simba na Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kutokana na aina ya magoli ambazo yanafunga timu hizo. Kesi hizo zimekuwa nyingi kuelekea kwa klabu ya Simba, ambapo katika mchezo wa siku ya jana Februari 5, Simba ilishinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania, huku bao la kwanza na la kusawazisha kwa timu hiyo lilifungwa na nahodha wake John Bocco limeonekana kulalamikiwa kuwa ni la kuotea. Aidha, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amejitokeza na kuzungumzia suala hilo katika ukurasa wake wa Instagram akiwajibu wanaolalamikia goli hilo kwa kuandika kuwa namnukuu, kwa wale mnaolalamika kuwa Simba wamefunga goli la offside, mnatakiwa kufika vituo vya polisi kuandika maelezo. Usisahau kuja na kitambulisho cha NIDA, ameandika msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Kwa upande mwingine, klabu ya Simba imeendelea kuongoza ligi kwa pointi 50 mpaka sasa baada ya kucheza michezo yote 19 ya raundi ya kwanza. Nafasi ya pili inafuatiwa na Azam Football Club yenye pointi 31 na Namungo Football Club ipo katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 31. Wapinzani wao ambao ni Yanga Sports Club wako katika nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 28 baada ya kucheza michezo 16.